Awali ilikuwa inanionyesha kwamba da, sasa nimeshateketea na nilishakuwa nafanya mipango na kuweka kila kitu sawa kwa ajili ya familia yangu. Lakini baada ya nani nikarudi moyo nikamwambia baada ya kuanza kwa nini hiki kitu kisiwe na tiba? Baada ya kabla hata kukutana na wewe au na madaktari au na watu mbalimbali kunieleza, nikaanza kuchimba, kusoma sana kwenye simu, kugoogle, kwenye majarida mbalimbali. Lakini mwisho wa siku nikasema hiki kitu kinawezekana, na nilipokutana na kila daktari aliyekuwa ananieleza au wengine walio nilikuwa naaminiana nao, lakini nilichokuwa ni wewe tofauti labda na wao mengine, kwamba walichokuambia wanga ndiyo sumu kubwa, achana na wanga. Nikasema hapa nasimamia, na kweli nikaamua kusimamia. Ya changamoto hizi zote nilizipata. Kwa mfano ganzi, kwa mfano nilipata ganzi kwenye goti na sehemu ya kisigino kule. Nilienda tu hospitali wakanipa ile dawa kupaka tu basi, lakini kwa mfano kisigino kiliamua kilipoa, lakini kila baada ya muda ilikuwa inarudi. Na macho pia nilirudi hospitali ambapo wakaniambia kwamba bana, inawezekana ni reaction tu ya dawa au ndo sukari itaka kukimbilia kwenye macho. Lakini mimi sikuwa na ujuzi mwingine mwingi wa kusema labda nitapambana na hiki au na hiki, au tuseme hizo nguvu za kiume kwamba labda ni kutokana na changamoto iliyokuwa imejitokea kutokana na feeling, sasa nimeshapata tatizo hili, ina maana nitashindwa jinsi ya hata kuhimili. Sikuweza kuhangaika kutafuta vitu mbadala ya kusema kwamba hiki nijiongeze ili niweze kutimiza nyumba yangu vizuri, lakini hapana, sikuweza. Lakini nilichokuwa nimejiimanisha ni kwamba niangalie chanzo cha hiki kitu na kwa nini kiwe hivyo, na ndivyo nilivyoanza kutafuta vitu mbalimbali, makundi mbalimbali, ushauri mbalimbali wa madaktari wengine niliosoma nao na wengine ambao sikusoma nao pia, mpaka hapo nilipokutana na kundi hili la ambalo sasa kwamba sukari ilikuwa kumbe chanzo chake ndio sukari, ndio begi la magonjwa yote. Hivyo vitu vyote vimebebwa. Kwa hiyo ili ukitibu hiki, hivi vitu vingine vyote vinaondokana. Na kumbe sumu kubwa ni wanga. Nikasema hapa nakaa, na ndivyo nilivyoenda, ndivyo nilipofikia. Kama binadamu huwa hatujiamini kwamba unabaki hata nilivyo, hata kama hivi leo mimi mwenyewe kwamba hivi nimefika hivi percent, bado najiuliza hivi ndo ni kweli nimepona au bado nina ini, itarudi itakuwa tena siku nyingine itarudia kitu kingine kama hiki. Bado na wasiwasi yani, kilicho changamoto iliyobaki sasa ni wasiwasi. Je, niko kweli nimepona? Kwa sababu hata we mwenyewe Dr. Masudi hujaniambia bana, hebu hata fanya try and error. Sijafanya kwa sababu nasema nasubiri mwongozo pia kwamba bana, labda fanya hivi, jaribu hivi, jaribu hivi, jaribu hivi, nende. Sababu hata nahofia kwamba hata niweze kuanza kugusa huo hata kaugali kidogo hata kanini, bado na hofu. Kwa hiyo bado nina wasiwasi. Changamoto ni wasiwasi basi.
Hizo zote zimeondoka, niko free kabisa na wakati ni, yani hata kulala na wakati mwingine naweza kalala vizuri zaidi ya zile changamoto ambazo nimewahi kukueleza kipindi fulani, zikinijia ndo naweza nikaamka.
Asante dokta, mimi nitazungumza kwa ufupi sana. Sio nguvu za kiume tu peke yake, hata nguvu za kike zinapungua. Kwa sababu gani? Tunaathirika kisaikolojia kwa sababu Kabla hata hujaumwa kisukari, unasikia kwamba mtu akiumwa kisukari basi hawezi kuzaa kwa sababu nguvu zake zitakuwa zimeliwa na sukari. Kwa hiyo kwa sababu ya ile psychological effect ambayo kila mtu anapata, basi na yeye nguvu zake zinaisha kwa sababu hiyo. Sasa jambo la msingi amelizungumza Dr. Othman na Dr. Masudi kwamba tusisikilize wanayoyasema watu, tusione watu wanatunyoshea vidole tukaanza kuhangaika. Tuache kuhangaika. Ukishajitengeneza kisaikolojia, kifikra, ukaachana na hizo stress, nguvu zako za kiume zitakuwa vizuri tu, au hata za kike zitakuwa vizuri tu, utakuwa na hamu ya hiyo tendo. Lakini ukishakuwa na stress, mawazo yako yote yakahama, tayari unakuwa huna nguvu hizo, kwa sababu akili yako haifikirii kuzuri, inafikiria kubaya tu. Kwa hiyo ndio maana hata mwanzoni tumepewa wosia kwamba fikiri kwamba mimi nitaweza kupambana na sukari.
Changamka.
Ukijiwekea fikra kwamba unaweza, utapambana na utashinda, basi utashinda. Lakini ukisema mimi siwezi, nitakufa na sukari, basi kweli utakufa, kwa sababu mawazo yako yote umeyaweka upande wa negative, upande wa hasi. Tunatakiwa tuwe upande wa chanya, tuhakikishe kwamba tuna malengo haya tutayafikia. Mimi nitakuwa na nguvu za kutosha za kiume, badala ya kufikiria kwamba sina nguvu za kutosha za kiume au za kike. Kwa hiyo amini kwamba unaweza na amini kwamba hilo halipo, utaweza kufanikiwa. Hilo tu ndio ambalo nilitaka kuliongezea hapa. Asante.
Asante daktari.
Karibu.
Mimi langu nataka nimrekebishe tu Laurian kidogo. Laurian, hakuna nguvu za kike ndugu yangu. Tuna- Tunaposema nguvu za kiume tunasema tunaingia zaidi kwenye upande wa uume wenyewe, yaani ni kwamba ni erectile function au erectile dysfunction, yaani kwamba kusimika kwa mwanaume, kusimamisha au kutokusimika, zile ndio nguvu za kiume, lakini mwanamke huwa hasimamishi. Mwanamke yeye ni kwamba akipata sukari, hamu ya kufanya tendo la ndoa inapungua au inaisha, lakini hana nguvu zake. Nilitaka nikurekebishe hapo tu kwamba hakuna nguvu za kike, ila na kwa nini inapungua? Ni kwa sababu sukari inakwenda kusababisha kuharibu au kudistabu mzunguko ule wa homoni kuwa za kawaida. Mwanamke ana oxytocin na progesterone homoni, wakati sisi wanaume tuna testosterone homoni. Kwa hiyo wanaume tunashindwa kusimika. Kuna somo kabisa la male dysfunction. Labda ikipatikana siku iko kipindi huko naweza nikaja nikalifundisha.
Dysfunction.
Kwa hiyo asante sana, mimi ni hilo tu.
Haya, asante dokta kwa ushauri wako.
Haya, Fabian.
Lakini wakikosa pia hamu wanakosa hizo nguvu.
Eh?
Wakikosa hamu wanakosa nguvu pia.
Hawakosi nguvu, ila wanakosa tu ile hali ya kwamba wakati tunashughulika katika yale mambo, kule kufika katika ule mlima Kilimanjaro ndo inakuwa shughuli, na sisi kawaida tunataka kila mpanda mlima afike ashuke.
Sawa kabisa.
Asante.
I'm good.